Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia kipindi pendwa cha mapishi. Na kipindi hiki basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Tuwe sote basi kwa muda nusu saa ujione mwenyewe kitu gani ambacho tuko nacho leo kutoka hapa Mahanjumati.
Tamkolea.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na leo basi katika Mahanjumati tumekuandalia pishi ambalo ni la wali, lakini wali huu ni mchanganyiko wa wali pamoja na pweza na tunaliita jina la Szechuan Octopus Rice. Na mchanganyiko wake basi huu una step tatu tofauti. Kwanza utahitaji kutengeneza hiyo paste ya Szechuan. Baada ya hapo tutatayarisha octopus, lakini pia kwenye huu mchanganyiko wa wali pia tutauchanganya na mboga mboga tofauti. Kwa kwanza basi ningependa kuwatajia mahitaji ya kukamilisha pishi hili ni kama yafuatayo. Kama nilivyokuambia tutakuwa na step tatu. Step ya kwanza ni kutengeneza Szechuan sauce ambayo mahitaji yake basi ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa na tomato sauce, tomato paste pamoja na mafuta ya kupikia. Kisha tutaweka chili sauce, pilipili pamoja na pilipili ya unga. Na mchanganyiko huu basi pia tutaukanga kwa kuweka kitunguu saumu, tangawizi pamoja na vinegar na soya sauce, sukari kidogo na chumvi. Tutapika kisha tutaweka pembeni. Na kwenye kuchanganya basi wali kama nilivyokuambia tutahitaji mboga mboga tofauti. Na wali huu basi unatakiwa kwanza huo ushauchemsha umeweka pembeni, yani ushauboil vizuri umeiva. Na kubakisha kini kidogo tu kwa mbali kwa sababu tutauchanganya na mahitaji mengine. Kisha mboga mboga ambazo tutatumia ni kama zifuatazo. Hiki ni kitunguu maji kibichi ambacho tumetumia majani pamoja na kitunguu chenyewe ambacho kinaitwa ring onions. Kisha kutakuwa na kitunguu maji chekundu. Baada hapo pilipili hoho tutatumia ya kijani, nyekundu pamoja na ya manjano. Pia tutaweka green beans ambazo tumezikata vipande vidogodogo na carrots. Hizo ndio mboga ambazo tutatumia kuchanganya katika huu wali. Na spices ambazo tutatumia leo basi ni kama zifuatazo. Unahitaji kuwa na garam masala kidogo, pilipili manga pamoja na huu ni mchanganyiko wa giligilani pamoja na bizari nyembamba. Pia tutaweka na bizari ya manjano kidogo. Kwenye octopus kama unavyoona tumewakata vipande vidogodogo. Hawa ni pweza ambayo marination yake basi tutaweka tu chumvi, pilipili manga na badala ya ndimu tutaweka ukwaju ambao kama unavyoona tayari tumeshautayarisha. Huu ndio utaongeza ladha, lakini pia utakata harufu ya shombo na kuongeza uchachu ndani ya hizi octopus. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji yote ambayo utahitaji kuwa nayo kutayarisha pishi hili ambalo linaitwa Szechuan Octopus Rice. Ni mchanganyiko wa wali, octopus yani pweza pamoja na mboga mboga. Na hii Szechuan yenyewe kama nilivyosimamisha jina ni kwamba kuna sauce ambayo unaweza kuitengeneza. Hii sauce unaweza kupikia vitu tofauti. Unaweza kupikia kwenye wali kama hivi ama ukatengeneza Szechuan chicken badala ya kuchanganya kwenye wali ukaichanganyia kwenye kuku ama protini ya aina yoyote kama ni samaki ama prawns. Kwa kwanza tutaanza kutayarisha marination ambayo tutatumia kuchanganya katika pweza, na wakati basi na inaendelea kuchanganyika vizuri, yani kukolea viungo, tutaendelea na kutengeneza paste. Kwa tutaweka huu ni ukwaju kiasi cha vijiko viwili vya chakula. Hii ni paste ya ukwaju ambayo tumechukua ukwaju pamoja na maji. Baada hapo tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, tutaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai, na mchanganyiko huu basi utakuwa uko tayari. Na kwa wale ambao basi watakuwa wanataka kutengeneza marination hii lakini ni vigumu kupata labda ukwaju, badili yake unaweza kusubstitute kwa kuweka ndimu au limau, ama tu unaweza kuweka vinegar.
Lakini ukwaju kuna ladha ambayo inakuwa inaongezeka kwenye octopus. Na kama unavyoona nimekata cubes, lakini mikia yake pia nimeiacha pembeni ili kuongeza tu muonekano mzuri katika wali. Kwa baada ya kuichanganya vizuri hii paste, tutaimimina kwenye hizi pweza. Kisha umeichanganya vizuri, zichanganyike zote. Na huu mchanganyiko basi tuliochanganya katika pweza, unaweza pia ukatengeneza kuchanganya labda seafood za aina tofauti tofauti, ukapika nacho pishi jingine tofauti. Kama hivi tumechanganyia pweza, unaweza kutia pia kwenye prawns ama samaki. Okay. Baada ya kuchanganyika vizuri, nitarudisha katika bakuli na tutaiacha pembeni ili ikolee hii marination sasa. Okay, iko tayari, tutaiweka pembeni. Na sasa tutaanza kuchanganya hii sauce kama nilivyokuambia ya Szechuan, ambayo tutaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hapo ni tomato sauce na tomato paste, vyote tumeweka kijiko kimoja kimoja cha chakula. Hii ni chili sauce, nayo tutaweka kijiko kimoja cha chakula. Hii pilipili tunaweza kuweka kijiko kimoja tu cha chai, na kwa wale ambao hawatumii kabisa pilipili unaweza usiiweke, ila lakini haitatokeza wala hutaisikia kama ni kali sana, kwa sababu tutatia na sukari ndani yake, kwa hiyo itakata ile ladha ya pilipili. Tutaweka na hii paprika kiasi cha kijiko kimoja nayo cha chai. Hii paprika itaongeza tu smoky flavor. Okay, kama unavyoona jinsi inavyokuwa inaonekana. Kwa hiyo sasa hii tutaanza kuipika katika pan. Tutawasha jiko, kisha mafuta tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula tu. Tutaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai. Nimepunguza moto uwe medium ili wakati wa kumimina hii sauce isipate kuungua. Tamimina hii sauce.
Tutaweka soya sauce kijiko kimoja na vinegar pia tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Kisha tutaendelea kuchanganya. Chumvi tutaweka kidogo tu, nusu kijiko, kwa sababu tayari tumeweka soya sauce. Lakini sukari tutaweka kijiko kimoja cha chakula. Tutazima jiko kisha tutaendelea tu kuikoroga ili tu ile sukari ipate kuyeyuka. Na kama unavyoona hii sosi iko tayari. Kwa tutaiweka pembeni, kisha tutaanza sasa kuchanganya wali wetu ambao kama nilivyokuambia tutauchanganya pamoja na octopus. Kwa hiyo tayari sosi imekamilika na sasa tutaanza kuchanganya huu wali wetu wa Szechuan. Tutaweka mafuta vijiko viwili vya chakula na utaacha apate moto sana, kwa sababu tunaanza kwanza kukaanga hizi pweza, kisha ndio tutaendelea na vitu vingine. Kama unavyoona mafuta tayari, kwa tutamimina hizi pweza. Hizi tutazipika mpaka ziive kabisa, na zikiiva tutazitoa na kuziweka pembeni, kisha ndio tutaendelea kuchanganya na mahitaji mengine sasa. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi. Tukirejea basi tutaendelea na pishi letu la Szechuan octopus rice. Na mpaka hapa basi tayari tumeshatayarisha sauce na octopus ndo kama hizi tunazipika. Kwa hiyo tukirejea zitakuwa ziko tayari na tutaendelea na kuchanganya pamoja na wali. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi tumerejea tena. Kama unavyoona tayari ishakauka vizuri. Kwa tutaitoa na kuimimina pembeni. Na kama ulivyoona unatakiwa kuzikaanga katika frying pan pana ili zisichuje supu. Humu tutamimina sosi yetu.
Sasa tutaanza kutayarisha huu wali. Tutaweka pan jikoni, kisha tutaweka tena mafuta vijiko viwili vya chakula. Tutaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Kisha hapa tutaweka onion rings pamoja na kitunguu maji chekundu. Utakaanga tu kidogo hivi viwe transparent. Kisha tutamalizia na kuweka hizi mboga mboga nyingine zote isipokuwa kitunguu maji cha majani. Hiyo tutaweka mwisho kabisa. Hapa kuna pilipili hoho ya manjano, nyekundu, kuna green beans, kuna hoho ya kijani. Kwa hiyo tunavichanganya kwa pamoja. Kuza moto kidogo uwe medium. Tutaweka soya sauce vijiko viwili na vinegar pia tutaweka vijiko viwili. Kisha tutaweka hii sauce, tutamimina yote kwa pamoja. Hapo tutaacha ichanganyike vizuri. Kwa kuwakumbusha tu jinsi tulivyotengeneza hii Szechuan sauce, tulichanganya tomato sauce, tomato paste pamoja na chili sauce, kisha tukaweka na pilipili. Baada hapo tukaweka na paprika, tukachanganya kwenye kibakuli. Kisha kwenye sufuria tukaweka mafuta kijiko kimoja cha chakula, tukakaanga kitunguu saumu na tangawizi, kisha tukamimina ule mchanganyiko wa zile sauce. Baada hapo tukaweka chumvi, sukari, soya sauce pamoja na vinegar. Baada ya kuchanganyika sasa tutaweka pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Baada ya hapo tutarudishia hizi pweza ili zipate kuchanganyika na hii sauce kabla ya kuweka wali. Na hii pweza basi, kuwakumbushia tu jinsi tulipo marinate, tulichukua ukwaju, yani ukwaju paste ambayo tulichukua ukwaju na maji tukaikamua na kupata ile paste. Baada ya hapo tukaweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi, kisha tukachanganyia na hizi pweza. Tukazikaanga nazo kidogo kwenye pan pamoja na mafuta mpaka zilipokuwa zimeiva.
Na sasa tutaanza kuweka wali huu ambao tumeshauchemsha, na huu ni kwamba unauchemsha tu na maji peke yake. Punguze moto kidogo uwe medium. Tunyunyuzia chumvi kidogo tu kwa sababu tayari tulishaweka soy sauce. Na mwisho tutamalizia kwa kuweka hizi vitunguu maji vya majani kwa ajili tu ya kugarnish na kupata harufu nzuri. Kama unavyoona wali wetu tayari umeshakamilika. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hii Szechuan unaweza kuipika kwa kuchanganya kama hivi kwenye wali, lakini pia kama sio mpenzi wa kutumia octopus, unaweza kutumia nyama yoyote nyingine kama vile kuku ama prawns ama samaki, lakini process yake itakuwa the same. Na mpaka hapa ndo wali wetu uko tayari. Kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuonyesha jinsi gani tutakapokuwa tumeuseti katika sahani. Na mpenzi mtazamaji, leo kwenye Mahanjumati basi tumetayarisha Szechuan octopus rice ambayo hii ilikuwa tumeipika kwa process tatu. Process ya kwanza tulitengeneza kwanza sauce ambayo hiyo ndio inabeba jina kabisa la Szechuan. Kwa hiyo tulitengeneza Szechuan sauce. Na kwa kuwakumbusha tu kwa wale ambao basi labda walichelewa kuona kipindi mwanzoni, jinsi tulivyotayarisha hii sauce ni kwamba tulichukua tomato sauce pamoja na tomato paste, tukachanganya kwenye kibakuli, na baada ya hapo tukaweka chili sauce pamoja na pilipili, tukaweka paprika, na baada ya paprika tukaweka nayo pilipili manga kidogo, tukachanganya kwenye kibakuli. Kisha kwenye pan tukaanza kukaanga kitunguu saumu na tangawizi, na baada ya kuwa vimechanganyika vizuri tukamimina ile paste ambayo tumechanganya tomato sauce, tomato paste, chili sauce, pilipili pamoja na paprika. Tukaichanganya vizuri, kisha tukaweka tu chumvi, sukari pamoja na vinegar na soya sauce, kisha na pilipili manga kidogo naweka kwa mbali. Naichanganya vizuri, inachemka mpaka inakuwa imekaukia maji maji. Na jinsi basi tulivyo marinate pweza ni kwamba tulichukua ukwaju tukauchanganya na maji kutengeneza ile paste nzito, na baada ya kupata ile paste ya ukwaju tukaitia tu chumvi, kitunguu saumu, tangawizi na pilipili manga, tukachanganya kwenye pweza. Baada ya kuacha kwa muda dakika 10 hivi au 15, unaweza kuacha ili wakolee viungo. Kwenye pan nayo tukaweka mafuta, kisha tukakaanga kwanza wale ngisi, na walivyoiva tukaweka pembeni. Kwenye mchanganyiko wa wali, mboga ambazo tumechanganya ndani ya wali ni kwamba tumeweka pilipili hoho za rangi tatu tofauti. Kuna pilipili hoho ya manjano kama unavyoiona, nyekundu pamoja na kijani, lakini pia tulikuwa na green beans pamoja na kitunguu maji chekundu, na kile kitunguu maji cha majani tumekitumia parts mbili, spring onion pamoja na ile majani ya green. Na baada ya hapo basi mahitaji yote yalivyokamilika, kwanza wali unatakiwa uboil na kuweka pembeni, yani unauchemsha na maji tu, uweke chumvi wala mafuta wala kitu chochote. Kwenye hii pan sasa, jinsi tulivyoanza kuchanganya vitu vyote hivi vitatu, yani sauce, octopus pamoja na wali, ni kwamba tuliweka mafuta, tukaweka kitunguu saumu. Baada ya hapo tukaweka spring onion pamoja na red onion, tukachanganya vizuri, vianza tu kuwa transparent, tukamalizia kwa kuweka zile mboga mboga zote ambazo ni pilipili hoho za rangi tatu, ya kijani, manjano na nyekundu, kisha tukaweka na green beans na carrot.
Ukipenda unaweza uka add corn pia, na itaongeza tu rangi nzuri, muonekano, lakini pia ladha. Baada ya hapo tukaweka ule mchanganyiko ambayo tuliupika pembeni, yani Szechuan sauce pamoja na soya sauce na vinegar. Tukachanganya vizuri, na baada ya kuchanganyika tukaweka zile pweza zote ili zipate kukolea ile sauce pamoja na mahitaji yale mengine yote ambayo tumekangia kwenye pan. Na baada ya kuwa ishaanza kukauka kidogo, ndio tukamimina wali na kuchanganya kwa pamoja. Kama ulivyoona hiki chakula tujakikaangia ni wala tujokaangia na spices nyingine yoyote, kwa sababu ile sauce yenyewe inabeba ladha yote ya chakula hiki, lakini pia kwenye octopus kuna ladha yake pekee yake ambayo tuliifanyia marination ya kuweka ukwaju pamoja na chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi. Kwa more tips, ile sauce ambayo tumeipika, yani Szechuan sauce, unaweza kuitumia ile kupikia vitu vingine tofauti. Unaweza kuipikia kwenye kuku, unaweza kuipikia kwenye prawns, unaweza kuipikia kwenye nyama pia. Kwa ni mwenye jinsi gani ya kuweza kubuni. Lakini pia kwenye mchanganyiko huu wa wali, kama mtu ambaye hapendi kutumia pweza, badili yake unaweza kuweka kuku ama prawns ama samaki. Na mpaka hapa basi tumefika mwisho kipindi chetu cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Leo tulikuwa na pishi hili la Szechuan Octopus Rice, na ni matumaini yangu basi umeburudika, lakini pia kujifunza pishi hili vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama utakuwa umekosa recipe hii kuanzia mwanzo, unaweza kutembelea page yetu ya Instagram ambayo ni Mahanjumati, Zainab Issa underscore Mahanjumati, lakini kwenye YouTube ni Mahanjumati Online. Kwa utakutana na kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka basi unaweza kuvikuta huko katika YouTube yetu ambayo ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba unayoona mbele ya runinga yako, na kama ungependa kuona pishi lolote kupitia kipindi hiki pia, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kupitia namba hiyo hiyo unayoona mbele ya skrini yako. Mpaka wiki ijayo basi, ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wote nusu saa, kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo, bye bye.